Jukumu la jeshi la polisi ni usalama wa raia na mali zao, lakini pia ni mapambano dhidi ya matukio haya ya ukatili ambayo yameonekana kwa kiwango kikubwa sana yanaathiri sana maendeleo ya jamii yetu. Lakini katika kufanya kazi za kupambana na haya, jeshi la polisi linapata msaada mkubwa sana kwenye njio kama hii ya HJFMRI. Mtakumbuka nini, ni mwaka jana tu mmetupa Nissan kupitia kwa dada yetu pale ASP Janet Masangano. Lakini na mimi niseme jamani, nimepokea vifaa hivi mlivyonipa ili angalau niwafikishie na wenzangu. Mimi kama niko Mbeya, lakini wenzangu walioko mkoa wa Songwe, kamanda wa Songwe SP Janet na kamanda wa Sumbawanga hapo mkoa wa Rukwa pamoja na kamanda wa Katavi, ili nao wakatumia kwenye madawati kwa ajili ya kufanya yale yaliyokusudiwa. Nashukuru sana na nakiri kupokea kompyuta desktop 4 aina ya Dell pamoja na apps zake zile 4. Lakini nashukuru kupokea laptop 2 kama mlipoona kwenye picha. Lakini nakiri kupokea digital camera 6 aina ya Sony. Nakiri kupokea tablets 2 aina ya Samsung. Lakini TV flat screen inchi 43 Hisense moja hii hapa. Lakini pamoja na DVD player moja aina ya LG. Sina cha kuweza kusema kwa jina la karibu au kwa urahisi, lakini nasema asanteni sana. Maneno hayo mawili, asanteni sana. Nizidi kusema ndugu zanguni, naomba msichoke pale ambako mnaona mnaweza mkasaidia chochote. Lakini pia pale ambako mnaona kuna tatizo lolote linalotokea kwenye mazingira ya vitu vyetu na kwenye utendaji wa kazi, na kuna vifaa mnaona vinaweza vikasaidia zaidi, karibuni hapa, pako wazi, leteni tu. Lengo na madhumuni ni kumsaidia mtu wa Mbeya, lakini kumsaidia Mtanzania, ili tukifika mwisho wa siku kama anavyosema 2030 tufike mahali masuala ya ukatili yasiwepo kwenye jamii yetu, na hapo tutakuwa tumeshusha hata level ya maambukizi kama mnavyosema. Nasema asanteni sana.
Sisi kama WaterAid tupo pamoja na dawati la jinsia na tumeweza kufanya kazi muda mrefu sana, na sasa hivi tuna mpango wa kustrengthening madawati yetu ya kijinsia katika mikoa yote ambayo WaterAid inafanya kazi, na hili litasaidia kuwa na vyombo ambavyo vinaweza vikaturahisishia utendaji wetu wa kazi. Bado havijakuwa vingi, lakini tuna try our level best kuhakikisha kile kidogo tunachokipata basi tutumie na stakeholder muhimu kama jeshi letu la polisi. Ukatili wa kijinsia unaunganika moja kwa moja na maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo kama sisi jeshi la polisi tutaweza kufanya kazi pamoja na wananchi, pamoja na wadau, kwa kuwa na equipment muhimu ambazo zinatuweza kutusaidia kuchukua ushahidi, kuweza kuweka rekodi zetu nzuri. Mimi kama mkurugenzi katika kitengo hicho naahidi nitafanya kazi moja kwa moja bega kwa bega na dawati letu la jinsia mikoa yote. Na nataka Mbeya iwe ina shine siku zote, si kwa nia mbaya, lakini ndiyo mama ambaye ameweza kuanza huu mradi mwanzoni kabisa ambao tulifanya kazi na wadau mbalimbali ikiwemo na dawati la jinsia.
Naitwa Emmanuel Petro, ni mratibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi mkoa wa Mbeya. Kipekee nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa wadau wetu wa HJFMRI au WaterAid ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kutokomeza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Tunashukuru kwa sababu wamekuwa wakijitoa kwa mambo mengi. Wamekuwa wakijitoa katika rasilimali za magari, rasilimali za vifaa kama tunavyoona kompyuta hizi zikabidhiwa kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa shughuli za serikali na hasa katika kudhibiti ukatili. Na nafikiri maafande wa madawati wanafahamu kwamba kuna katili nyingi ambazo zipo zinatendeka katika jamii, na hasa ukatili kwa mfano wa kulawiti, wa kubaka unachochea sana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kupokea vifaa hivi kama serikali kupitia jeshi la polisi, tunaamini tutakwenda kupiga hatua kubwa hasa kuweza kutambua na kuweza kuripoti matukio hayo na taratibu na sheria zikachukuliwa kwa wale wote watakaokuwa wametenda makosa. Nafikiri pia vifaa hivi vitatusaidia katika kuweka kumbukumbu nzuri ambazo zitadumu miaka mingi kama reference ya shughuli ambazo tunazifanya na kumbukumbu ya matukio ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya.